Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna story ambayo kwa sasa ina trend na inaendelea kumake headline sana kuhusiana na familia ile ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Tanasha Diamond, Mama Dangote, lakini pia wifi mtu jamani, Esma mwenyewe anajiita Auntie Yuda. Kuna story ambazo kwa sasa za make headline sana ni kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha. Kuna mambo mengi sana sana ambayo kwa sasa yanaendelea, alafu design kama kampeni zimeanza za kumtoa Tanasha hapo kwa Diamond na kumrudisha kule kwao 254. Ndio hiyo ndio kampeni ambayo kwa sasa iko kwenye chat, alafu iko hot, yani iko on fire kabisa jamani, mambo haya huyu mji hapana kabisa. Kwa taarifa tu ambazo tumezipata hivi punde, na mimi nikasema sina budi na wewe nikudondoshia mzigo ukapata kuelewa nini ambacho kimehappen. Vipi bwana, mambo yashanuka huko mtaa wa pili. Achilia mbali vile vijembe ambavyo vilikuwa vinatupwa huku na kule na yale mawe ambayo yalikuwa yanarushwa gizani, vijembe kumuhusu Tanasha, lakini pia kufichuka kwa ile siri ambayo Mama Diamond alikuwa ameiweka kwa muda mrefu sana kumuhusu yule binti ambaye anapatikana kule Dubai, ya kwamba huyo binti anampenda vibaya mno Diamond, alafu design kama amekufa ameoza, so yuko tayari kwa chochote ili tu ampate Diamond. So Mama Diamond alikuwa pale kati ndio ambaye alikuwa anafanya hizo misho kuhakikisha ya kwamba Diamond anatoka na yeye, anatoka na huyo mdada ambaye anapatikana kule Dubai. Mama yule mdada bwana alimvutia waya Mama Diamond, alafu akamwambia bwana, kama ni vipi design kama watoto tuwaunganishe, kwa sababu mwanangu mimi hapa aelewi chochote, yani asikii wala aone. So Mama Diamond ndio hizo kampeni ambazo kwa sasa zinaendelea, ili mradi tu yule binti wa Dubai apate nafasi na yeye hicho kiatu ambacho sasa hivi amekivaa Tanasha, basi akivae na yeye, alafu mambo yaende vile vile. Kama tunavyofahamu ya kwamba Mama Diamond ni mwanamama ambaye kama ambavyo tunajua ni mwanamama ambaye ana sauti sana kwa Diamond, kiasi kwamba yeye akitaka kitu ndicho ambacho Diamond anakifanya, lakini kama yeye kitu hajakidhirizia basi Diamond aweze kufanya. Hii sio tofauti sana na wamama wa Tanzania ama mama wa Bongo, lakini hivi ndivyo ambavyo mama wengi sana wapo. Aisee bwana, mama akitaka kitu lazima utakifanya jamani, mwana ukome, mwana ukome, lazima ufanye. Wakina mama wenyewe wanamsema, wanakuambia yani kama mimi sijakuzaa basi wewe endelee, lakini kama mimi nimekuzaa utafanya hichi ninachokitaka mimi, sitafahamu. Hivi ndivyo ambavyo hata pia Mama Diamond anakuwa ana character hiyo ya kwamba yeye atakachokitaka ndicho ambacho mwanae atakifanya. Lakini watu wengi sana wanasema kwamba Mama Diamond ni mmoja kati ya mzazi ambaye anafanya Diamond anakuwa hatulii na wanawake kutokana na ile shahaiba yake ya kutaka na kupenda wanawake tofauti tofauti kwa muda tofauti tofauti. Tunajua kuna kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha Wema Sepetu, Mama Diamond pia alikuwa pamoja na Wema. Kipindi kilipokuwa cha Zari, Mama Diamond alikuwa pamoja na Zari. Kilipokuwa kipindi cha Hamisa pia hivyo hivyo, tunafahamu. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Mama Diamond naye anabadilika badilika, anakuwa kama vile ni mama ambaye hana msimamo haswa ukienda katika masuala mazima ya mahusiano ambayo anakuwa na ambayo mtoto wake anakuwa anaingia. Yes, hivyo ndivyo ambavyo mambo wanasema, ndivyo ambavyo watu mbalimbali wanasema, wanazengo wanasema kuhusiana na tabia ya Mama Dangote, jamani, mama wa Diamond Platnumz. Lakini leo nimekuletea story ambayo mimi mwenyewe bwana nimeshtuka. Mambo yamekuwa ni mengi sasa hivi bwana, ukisikia story yote kumhusu Mama Dangote, kumhusu Esma, kumhusu Tanasha, unakuwa kama unasema okay, sawa sawa, hii naifahamu, lakini hii ni hot, yani ni mpya kabisa kutoka huko huko ndani kwao, yani kutoka kwenye kabati lao la nguo, yani sisi tumefikinywa fikinywa na kupata umbea jamani, ambao una vitamini zote ya kwamba Mama Dangote pamoja na Tanasha Zedona wameblokiana. Achilia mbali Mama Dangote kumblock Tanasha, lakini pia amemnunia jamani. Lo, mji huu mji una kazi jamani. Mama mkwe amtaki mkamwana wake, amemblock, afu alivyomaliza kumblock akamnunia. So sasa hivi wanaonana tu kwenye kurasa za Instagram na vitu vingine kama hivyo. Hii ni kwa sababu Mama Diamond mwenyewe bwana anakwambia kisa cha yeye kununa ama kumnunia, alafu ameweza kumnunia kumblock Tanasha ni tabia ambayo ameionyesha, alafu Mama Diamond hajaridhika nayo wala hajaipenda, kisa kwamba Mama Diamond bwana alitoka yeye huko alipotoka na watu kama sita fulani hivi. Yes, watu kama sita, alafu design kama alikuwa anakwenda kumuona mtoto na kumsalimia na vitu vingine kama hivyo. Tunajua jamani, kina mama hasa kina mama wa Tanzania, ukishapata mjukuu basi lazima na mashoga zako wapate kuelewa hiyo habari kwamba wewe sasa una mjukuu. Basi ndivyo ilivyo kwa Mama Dangote, akachukua mashostito ndugu zake akaenda nao ama vipi, akaenda nao mpaka nyumba ambayo anaishi Tanasha pamoja na Diamond. So kufika kule design kama target ilikuwa sio, akakutana kuna crew ya WCB ambayo iko pale, wanapiga story mbili tatu. So design kama watu wakawa wengi kidogo, tunafahamu mtoto akishakuwa mdogo, alafu design kama watu wakiwa wengi, mikono ikiwa mingi, kamshika huyu kamshika huyu, mtoto kama anakuwa anaogopa fulani, alafu anakuwa anaangua kilio. Ni watoto wachache sana ambao wanastahimili ile movement ya watu na vitu vingine kama hivyo, yes, lakini watoto wengi sana wanakuwa wanauoga kwa sababu mtoto ambaye tunajua amezaliwa Oktoba ya mwaka amini Oktoba ya mwaka huu 2019 tarehe 2, so ni kama ana mwezi tu na siku chache, so bado hajazoea ile hali na mandhari ya duniani, iko hivyo bwana. So hali ndio ikawa hivyo. Tanasha alipoona kama vile mtoto hayuko comfortable, akaamua aende naye chumbani design kama mtulize, alafu amlaze. Sasa huku na huku kuna huku, baada ya kumbembeleza mtoto, Tanasha naye akapitiwa na kausingizi. Alipopita na kausingizi jamani, akawa ameacha wageni wako ndani wageni wa Mama Dangote na ile timu nzima ya WCB wako wanashangaana shangaana kama hivyo, alafu Mama Dangote akawa amevimba ile kinoma noma, yani amekasirika hatari, anasema ni vipi jamani, sisi tumekuja kumuona mtoto, basi sawa, mtoto amelala, hata wewe mama mtoto pia umelala, alafu umetuacha hapa kwenye sebule yako, inakuwaje? Mbona haijakaa poa hata kidogo? Aisee, unaniaibisha jamani kwa ndugu zangu na mashosti zangu niliokuja nao hapa, mbona kama unanivunjia heshima wewe mwana wewe. Ikawa hivyo. So Mama Dangote akawa design kama akasusa. Alipofika pale kile chakula ambacho pia walikuwa wameandaliwa akasusa kukila, akasema wala sihitaji chakula, mimi nikuja kumwona mjukuu wangu, mjukuu wangu amelala, kama mwanangu naye ndio hivyo amelala, basi mimi naomba niende. Akatoka bwana akaondoka. So alipotoka tu hapo, unaambiwa alikuwa amevimba hatari, yani alikuwa amefura vibaya mno. Akatoka, alafu alipofika tu nje, yani hata sekunde mbili zilikuwa hazijafika, akaingia pale akablock namba, alafu baada ya hapo akanuna ile nuno ule ule, akisema bwana ni vipi, mbona kama Tanasha ananifanyia mambo ambayo ndivyo sivyo, iweje nije na wageni alafu yeye aende kulala. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa sasa. Mnuno ndo kama huo jamani, mkamwana kazuniwa na mama mkwe wake. Aisee, mambo haya mambo ni mengi sana, alafu muda ni mchache jamani. Hiyo ndio story ambayo ina trend kwa sasa kuhusu familia ya Diamond. Ni story ambayo kwa sasa imemake headline, kublokiwa kwa Tanasha. Tanasha jamani amekula bonge la block na mnuno juu hapo alipo ana hali ninavyokuambia. Yes, iko hivyo, lakini pia kutokana na matukio ambayo kwa sasa yanaendelea, vijembe ambavyo kwa sasa vinakwenda kwa Tanasha, vinaelekezwa moja kwa moja kabisa kwa Tanasha. Lakini Tanasha imeonekana kama ni mwanamke ambaye yuko jasiri, yuko vizuri sana, hajatikisika wala ni aje, na hajaonyesha dalili yoyote ile ya kuachilia ngazi. Mambo ni mengi jamani, muda ni mchache, mambo yako ni hot, mambo ni fire kabisa, yani ni hatari ya kufa mtu. Lakini penzi la Diamond na Natasha kwa sasa naona bado liko strong, linaendelea kuwa strong ya wawili hao. Naona kama vile still bado wana mshikamano fulani hivi, japokuwa mambo yamekuwa, tetesi zimekuwa nyingi sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba Diamond yuko huko Dubai, yuko na official na vitu vingine kama hivyo, mambo ndo kama hayo. Lakini Diamond mwenyewe hajasema, hajaanza bado kupiga matukio. Tunafahamu Diamond akisha kuchoka bwana anaanza kukupiga matukio, atakupiga matukio mwenyewe utautafuta mlango wa kutokea. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Diamond alisema mwenyewe kwenye moja ya interview ambazo alifanya, akasema bwana, mimi nikishamchoka mwanamke wala simwambii nenda mama, ila tu nitakupiga matukio, wewe utasema jamani, naombeni begi langu, naombeni na hicho kikombe nilichokinunua mwaka jana niende navyo, nimechoka. Yes, lakini mpaka sasa hatujaona kama Diamond kama ishaanza kumpiga matukio Tanasha. Ametulia kidogo, japokuwa matukio kama tunaona dalili dalili, lakini yeye kama Diamond hajaonyesha wazi wazi ya kwamba sasa amemchoka Tanasha. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwenye hiyo familia ya kisuperstar jamani, familia ya Diamond Platnumz.
Ambayo ndani yake yupo Diamond, Tanasha, Esma Platnumz pamoja na mama lao. Hapa namzungumzia Mama Dangote jamani. So kama ninavyokuambia siku baada ya siku, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uende kupata updates mbalimbali zinazomhusu msanii unayempenda wewe, updates mbalimbali zinazohusiana na vitu ambavyo vinaenda, movement za wasanii na vitu vingine kama hivyo utapata hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu. Lakini mimi niko pamoja na wewe ili kukupa update na kukutonya nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Ese usitoke ese. Ciao.